Karibu mpenzi mtazamaji wa taarifa.com, na leo kubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na swala zima la biashara na hali ya kodi kwa ujumla wake ikoje kwa upande wa wafanyabiashara. Kwa hiyo mengi utayasikia kwa wafanyabiashara ambao nitakwenda kuzungumza nao leo kinaga ubaga juu ya swala zima la kodi likoje. Kipindi cha nyuma watu walifunga maduka yao, lakini kwa sasa pengine hali ikoje kwa awamu hii ya sita? Mtazamaji, twende pamoja katika eneo husika tukazungumze nao hao wafanyabiashara. Twenzetu.
Naitwa Charles Samson Sarwa, ni mfanyabiashara soko kuu Majengo.
Ndio.
Pia katika soko letu la Majengo tuna uongozi, lakini pia kwenye uongozi tuna kamati, na zile kamati pia zina viongozi. Hususan mimi ni kwenye kamati ya mipango, uchumi na fedha, mimi ni mwenyekiti.
Ndio, tueleze mwenendo wa soko kuu la Majengo ukiwa kama mwenyekiti na masuala ya mipango bila shaka unakuwa unaifahamu vizuri. Kwa sasa pengine hali ikoje kwenye soko la Majengo?
Kwanza soko letu la Majengo niseme kwa ujumla ni kwamba pamoja na halmashauri tunaendelea kushirikiana kuhakikisha soko la Majengo linakuwa salama na linakuwa bora zaidi. Lakini pia tumewashirikisha watu wa zimamoto ndani ya soko la Majengo kwa ajili ya ikitokea hatari ya moto, kuhakikisha kwamba kila mtu apatiwe ile fire extinguisher ili kuweka usalama wa soko uwe mzuri.
Naam, pengine tuzungumzie kuhusiana na hali ya biashara kwa ujumla wake. Kwa sasa hali ikoje?
Nadhani hali ya biashara iko wastani, sio mbaya sana, sio nzuri sana. By the way ni kwamba mimi ninachotaka kujua ni kwamba kipindi ameingia Magufuli na mpaka sasa Watanzania wamezoea kuchapa kazi, na hii hali pia wameivaa na ndo maisha yetu. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba hali ni mbaya biashara, hapana. Kulingana na kadiri ya mwenendo wa biashara inaonyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba iko wastani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ukipiga mahesabu hili janga la kibiashara haliko Tanzania, limekuwa nchi mbalimbali kwa sababu ya gonjwa la corona, ndo limesababisha uchumi kuyumba duniani kote. Lakini Watanzania wanacho perform ni kwamba wanaangalia tu Tanzania, biashara hamna, sawa? Watu wamekuwa wakilalamika kwamba watu biashara zimekuwa hazitoki, kodi kubwa. Hapana, kilichosababisha sio utawala, kilichosababisha ni gonjwa la corona. Kwa hiyo ukija kufanya utafiti wewe mwenyewe unaona asilimia kubwa nchi nyingi sana zimeathirika katika hilo. Mfano, siku moja mtu mmoja alikuwa akizungumza kwamba Mheshimiwa Rais aliyetoka madarakani amenunua ndege lakini zimeleta hasara. Hapana. Ukiangalia kwa sababu ya janga la corona hakuna mtu ambaye aliweza kupanda ndege kwenda nchi nyingine. Kwa sababu nchi nyingine walijifungia ndani, kama una kumbukumbu, walikuwa hawatoki. Misaada wanapewa na viongozi. Sasa niambie, hiyo nchi itakuza vipi uchumi kwa shirika la ndege? Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu akizungumza unamwangalia kulingana na ufahamu wake ulivyo. Kwa hiyo katika hili mimi halinisumbui. Biashara ziko vizuri na namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli huko aliko, Mungu amweke salama, kwa sababu kwanza ametupa akili na mwenendo mzuri kwa Watanzania. Lakini pia kupitia hichi kipindi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ni hayati. Ameweza kujenga ndoa za watu. Ndoa zilirudi mahali pake. Watu walikuwa wanarudi majumbani mapema na walikuwa wakishirikiana na familia zao, tofauti na hapo awali.
Mwanzo hali ikoje?
Wewe mwenyewe, mimi nikikumbuka siku moja nilikuwa barabarani kipindi cha miaka ya 2013, niligongwa na gari. Jamaa alinigonga kupitia Saiti Mila, lakini alinitukana na akataka kunipiga makofi. Lakini by the way ni kwamba kwa sababu mimi mwenyewe nilisema huyu siwezi kumuacha, kwa kweli nilimng'ang'ania. Lakini ni kwamba baada ya kuja kujua ni kiongozi. Kwa hiyo ni kwamba uonezi ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kipindi cha mheshimiwa hata uonezi umekuwa haupo.
Mtu amekuwa akimheshimu baina ya mtu tajiri kwa maskini, heshima ilibaki pale. Kiwango chako cha fedha kinabaki pale pale, lakini pia na heshima pia inakuwa pale pale. Na huo ndo utu na ndo utawala unataka namna hiyo, kwamba mtu amheshimu, awe nacho hana, aheshimike. Lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika jambo hili, wakisema kwamba biashara zimekuwa hamna, sijui nini. Watu walikuwa hawasafiri kwenda China kwenda kuleta hizi bidhaa, watu walikuwa wakiagiza, na wengine wafanyabiashara wakubwa wamepigwa, kwa sababu unakuta mtu anatengeneza, sawa, anaweza akatengeneza shirika akasema sisi tunasafirisha, shirika letu labda la kusafirisha mizigo aina fulani. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye mtandao na watu wanagushi mpaka vibali, watu wanatuma fedha, mizigo haionekani, na hauwezi kwenda kufuatilia kwa sababu kuna gonjwa la corona. Kwa hiyo hiyo pia nayo pia limeleta changamoto kubwa sana katika taifa letu. Mimi sidhani hapa kama kuna kiongozi wa kuweza kusema kwamba huyu ametupitisha mahali hapa. Kwanza hakuna mtu ambaye kiongozi amekuwa mzuri katika taifa hili kama Magufuli. Alipokuwa akisimama alikuwa akizungumza. Kwanza watu wamjue Mungu, lakini pia watu wawe na huruma. Katika hilo kwanza mimi namsifu na Mungu amweke salama huko aliko. Lakini watu wengi wamekuwa wakijaji mambo mengi sana, lakini pia kama nilivyosema awali, unaangalia pia na ufahamu wa mtu namna ulivyo.
Mwisho kabisa tunaelekea kumaliza mazungumzo yetu, pengine unawaambiaje wafanyabiashara kama ambavyo umetoa mtazamo wako kwamba waache pengine kulalamikia labda utawala au waache kulalamikia labda kiongozi fulani labda amesababisha hali hii kuwa ngumu? Unawaambiaje kwa kauli yako?
Mimi nanukuu tu maneno ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni hayati, kwamba watu waendelee kuchapa kazi, waendelee kuchapa kazi. Na wengi leo hii wamekuwa wanaanza kumjaji Mheshimiwa Samia, mama yetu. Bado muda bado ni mchache sana. Kwa sababu nikiangalia mwezi wa tatu nadhani kati ya tarehe 17, 18 na kati ya hizi 17 mwezi wa tatu, sawa, ndo Magufuli tumetangaziwa kifo chake. Baada ya hapo ameapishwa Samia. Kwa hiyo ukichukua mpaka Mheshimiwa Magufuli anakuja kuzikwa, chukua distance ya Mheshimiwa mama yetu Samia kuapishwa mpaka leo hii, nadhani mwezi aliokaa Ikulu ni mwezi wa 4 na huu wa 5. Unamjaji vipi Mheshimiwa Rais kwamba hafanyi vizuri? Hebu niambie. Kwa sababu vikishatokea vitu kama hivi, kuna mipango ambayo inatakiwa sekta kubwa ambayo itakaa Ikulu na kuangalia taratibu zilizokuwepo ili ziweze kufanyika. Kwa nini? Kwa wakati. Lakini ni wakati gani na nini ambacho kilikuwa kimekosewa kirekebishwe? Ile bwana, usiseme Ikulu ni sehemu ya sokoni kwamba naamka tu naenda kwenye genge langu naenda kupanga nyanya. Hapana. Kwa hili mimi siwezi kulizungumza kwa sababu bado ni mapema sana. Mheshimiwa Samia utaanza kumwangalia mtazamo wake na mwenendo wa kuiendesha nchi baada ya miaka miwili. Hapo ndipo utapata majibu. Hata nyinyi waandishi wa habari, msijaji kwa kipindi hichi kumjaji rais kwamba mtazamo wake ukoje, amezungumzia hili. Hapana. Tumuache aweke safu yake vizuri ili kulitengeneza taifa letu liwe imara na liwe makini. Na mimi namuombea Mungu amuongoze ili kwamba kuhakikisha swala hilo linakaa vizuri na Watanzania pia wakalitazame na kumshukuru kwamba tuna kiongozi makini na mahiri.
Mimi naitwa Bwana Shukrani Yohana, ni mfanyabiashara soko la Majengo, nauza biashara mchele.
Ndio. Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la hali ya biashara kwa ujumla wake, na alafu tutajikita pia kwenye swala zima la kodi. Hali ya biashara sasa hivi ikoje katika soko la Majengo?
Kwa kweli hali ya biashara ya Majengo imekuwa ni ngumu kutokana na changamoto, sehemu za biashara zimekuwa ni nyingi zaidi. Tumekuwa tumekabiliwa na mambo mbalimbali, hususan stores zimefunguliwa nyingi mtaani, na sisi ambao tunafanya biashara Majengo tulikuwa tukabiliana na changamoto kubwa sana, sisi ambao tuko ndani ya soko la Majengo.
Naam, kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato mwanzo watu walikuwa wanalalamika kwamba kodi ilikuwa iko juu sana, lakini kwa sasa pengine hali ikoje?
Kwa kweli hadi ya kodi bado iko pale pale, labda kwa kweli rais mpya aliyeingia ajaribu kuangalia changamoto ni nyingi zinazotukabili, ili ajaribu kurekebisha upande wa kodi ili jaribu kwenda sambamba na hali ya biashara jinsi ilivyo. Sababu kweli biashara sio nzuri sana, zimekuwa na mfumuko wa sehemu kila mahali. Kwa kweli jaribu kurekebisha kitu kama hicho.
Naam, bila shaka watazamaji wanataka kuweza kufahamu au kuweza kuona hali ya mambo. Kama mfanyabiashara unapendekeza nini sasa kwenye serikali hii hapa kuhakikisha kwamba wanawalegezea pengine masharti ili basi mambo yaweze kwenda vizuri?
Kwa kweli ajaribu kuongea na sekta maalum, mfano za ukusanyaji wa kodi, upande wa TRA, upande wa manispaa, jaribu kurekebisha baadhi ya vipengele. Mfano kama biashara wanafanya biashara upande wa sokoni, jaribu kuelekezewa upande wa kodi la pango na upande wa TRA, jaribu kwenda kidogo, sababu mzunguko wa sokoni ni mdogo sana tofauti na siku za nyuma.
Kwa maana ikoje? Umesema kwamba kwa upande wa TRA ikoje? Kwa maana nini yao iko juu sana, gharama zao ziko juu, yaani mnalipa kwa kiasi kikubwa sana.
Kiasi sio kikubwa sana, lakini ni cha wastani, lakini hakiendani na mapato tunayopata kwa kipindi hiki. Jaribu kidogo kurekebisha ili jaribu kuendana sambamba na hali ya biashara. Sababu biashara iko chini sana kutokana na mfumuko, stores zimekuwa nyingi za biashara, hususan ya mchele. Kila mtu amekuwa anafungua biashara sehemu tofauti kutokana na mfumo ulioko sasa hivi. Unaambiwa fanya biashara sehemu yote ukiwa na kitambulisho. Sasa sisi ambao tunalipa leseni imekuwa ni tofauti, changamoto imekuwa ni kubwa sana upande huo.
Wewe mnapendekezaje sasa? Kwa maana yani wawe na wao wanalipa, wawe na leseni ya kuuza biashara husika au inakuwaje kuhusiana na hilo? Maana umezungumzia kwenye swala zima la vitambulisho.
Na wenyewe kidogo jaribu kuangalia upande, mfano ambao sehemu ambao kuna wafanya biashara ambao wanalipa leseni na TRA, wale ambao wanalipa ufani upande wa kunani wa kitambulisho wajaribu kidogo kuwa pembeni kidogo, asiwe sehemu karibu nao wanapolipa leseni, kupunguza uwiano kidogo wa kodi. Sababu mtu anapokuwa analipa leseni afu mwingine analipa 20,000, unakuta kidogo kunakuwa na ushindani wa biashara. Yule ambaye analipa 20,000 anaanza kuuza bei yote tofauti, sababu halipi kodi ya pango, halipi leseni, halipi TRA. Kwa vitu kama hivyo kwa vinatuumiza upande huo.
Kwa jina naitwa Akija Paulo Masanja, mfanyabiashara soko kuu Majengo.
Tueleze hali ya biashara kwa sasa ikoje?
Kwa sasa biashara imekuwa ngumu sana kutokana na hali ya uchumi, hali imekuwa ngumu sana, wananchi hawana pesa. Vile vile wafanyabiashara wamekuwa wengi sana kuliko wateja. Wanunuzi wamekuwa wachache, wafanyabiashara wamekuwa wengi sana. Ukizingatia kwa mfano katika soko letu la Majengo, yani barabara nzima pembe zote wafanyabiashara wamepanga barabarani, yaani ule upangaji holela. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu sana.
Mmejipangaje sasa kwa wafanyabiashara?
Ndio hivyo hivyo tunapambana na letu, tutafanya ndugu yangu, ni kuomba tu Mungu, Mungu alete hela, alete riziki ili watoto wetu waweze kupata chochote. Ila kwa kusema kweli biashara ni ngumu sana.
Hali ya ushuru ikoje?
Hali ya ushuru
Ushuru ikoje? Yaani mnalipaje?
kwa kweli hali ya ushuru ni kubwa bado ukiangalia na biashara jinsi ilivyo, kwa sababu kipindi cha nyuma katika mapango manispaa tulikuwa tunalipa 20,000, sasa hivi tumepandishiwa bei hadi imefika 50,000, na bado wafanyabiashara tunashindwa kulipa hiyo kodi ya ushuru. Utakuta kama hivi tunalipa sehemu mbili, utakuta mfanyabiashara sisi hapa tunalipa sehemu mbili, kuna mpangaji aliyopanga kwa manispaa tunamlipa hela na manispaa tunalipa kodi. Utakuta tunalipa kodi takriban 150,000, sehemu nyingine hadi 200,000. Hiyo inatubana sana kutokana na hali halisi ya uchumi na biashara ilivyokuwa ngumu kwa sasa. Inatubana, tunashindwa kwa kweli.
Na mtazamaji wa taarifa.com, ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu pamoja na wafanyabiashara mbalimbali ambao wamezungumzia kuhusiana na swala zima la hali ya biashara, lakini pia wamezungumzia namna ambavyo kuhusiana na swala zima la janga la corona lilivyosababisha biashara kuyumba, si Tanzania pia hata Afrika kwa ujumla wake na dunia kwa ujumla wake, biashara nyingi zimeyumba. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba utawala labda umesababisha biashara kuyumba, lakini la hasha, wamefunguka kwamba swala la ishu ya ugonjwa wa corona limepelekea biashara nyingi kuyumba kwa namna moja ama nyingine.